Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu usipovitawala vitaharibu ustawi wa maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari yetu, vitu vitatu usipovitawala vinaharibu maisha yako, vinaharibu kesho yako. Kila mtu ana ndoto, kila mtu ana malengo, na kila mtu ana safari yake ya mafanikio. Lakini katika safari ya maisha kuna vitu vitatu ambavyo ukishindwa kuvidhibiti au kuvitawala vitaweza kuharibu kabisa ndoto zako. Hata kama Mungu amekujalia kipaji, una uwezo mkubwa au maono makubwa, hautafanikiwa. Vitu hivi vitatu, cha kwanza ni hisia, cha pili ni raha za dunia, na jambo la tatu ni marafiki. Kwa hiyo ndani ya hisia, raha za dunia na marafiki kuna funzo kubwa sana. Ukilielewa, uwe na uhakika ndoto zitatimia kwenye maisha yako. Anze na jambo la kwanza, hisia. Hisia ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini pia zinaweza kuwa shimo linalozamisha ndoto yako. Ukiamua au ukifanya maamuzi wakati una hasira au huzuni au wivu au uko katika hali ya kukata tamaa, unaweza kuharibu kile ulichokijenga kwa muda mrefu. Fikiria mtu anayefanya maamuzi ya ghafla wakati wa hasira. Anaweza kupoteza kazi, anaweza kupoteza ndoa, anaweza kupoteza marafiki muhimu kwenye maisha yake, anaweza kupoteza heshima yake kwa jamii inayomzunguka. Ndoto inakufa taratibu bila ya yeye kujua. Kile kitabu cha Yakobo 1:19-20, Biblia inasema hivi: hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anatusisitiza sana tusitawaliwe na hisia. Hisia zako zisiharibu maamuzi unayofanya, zisiharibu ndoto kwenye maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza la kulinda na kuchunga sana, usikubali kutawaliwa na hisia. Jambo la pili, raha za dunia. Raha za dunia zikikutawala zinakuua kimya kimya. Raha za dunia ni nzuri, ni tamu na mara nyingi hutupatia faraja. Tatizo ni kuzifanya kuwa lengo kuu la maisha. Wengi wameanguka kwa sababu walifuata raha kuliko majukumu au malengo walioitiwa kufanya. Walikimbilia pesa za haraka, wakapoteza muda mwingi katika mambo yasiyo na tija, wakapuuza ndoto zao kwa sababu ya kusema muda bado upo. Tunajifunza nini kwenye raha za dunia? Raha zisipotawaliwa zinageuka kuwa adui wa malengo yako au ya maendeleo yako. Nidhamu ndiyo daraja la kufika kwenye ndoto. Bila nidhamu, hata vipaji vikubwa vitakufa. Jambo la tatu, marafiki. Watu unaotembea nao wanaweza kukutengeneza au kukubomoa. Marafiki ni kama lifti. Wengine wanakuinua, wengine wanakushusha.
Watu ulio karibu nao wana uwezo wa kufanya vitu vifuatavyo. Wana uwezo wa kukuza au kuua maono yako. Wana uwezo wa kukutia ujasiri au kukuvunja moyo. Wana uwezo wa kukufanya uwaze mambo makubwa au uwaze mambo ya kikawaida. Funzo gani unapata kupitia marafiki? Ukitembea na wapumbavu au watu wasio na hekima, utakuwa kama wao. Ukitembea na wenye hekima, wewe pia utakuwa mwenye hekima, kwa sababu chuma hunoa chuma. Kwa hiyo chagua watu wanaoamini ndoto zako, hata kama wewe mwenyewe unazitilia shaka. Utaona Mungu akikusaidia na kuvuka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo marafiki, jifunze sana kuchagua marafiki sahihi kwenye maisha yako. Nahitimisha kwa staili hii. Ukishindwa kutawala hisia, raha za dunia na marafiki, vitu hivi vitakutawala na kukuvuruga. Lakini ukivimiliki, utakuwa na utulivu wa akili, nidhamu ya kiroho na kimwili, na mazingira bora ya kukua. Kumbuka jambo hili. Ndoto haifi kwa kukosa fursa, bali hufa taratibu pale unaposhindwa kujitawala. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Amen.